Tena mtazamaji wa Triple Media, tunakutana hapa hapa kwenye kijiwe chetu kwenye package ya umbea, tukupe yaliyojiri hususan kule duniani, nini kimefanywa na nani, kwa sababu gani na kwa nini, mambo kadha wa kadha, wameibiana, wamerudiana, wamefanyaje, utapata kuyajua hapa hapa.
Duniani. Mwaka wa kurudiana.
Tunamaliza makombo makombo, lakini tuko hapa kwa udhamini wa
Sell and buy na Tea Power Powder. Yeah, sasa you have to explain what is Tea Power Powder.
Bwana, bidhaa mpya ni Tea Power Powder ambayo imeingia mjini kwa wale wanaume lialia, wanawake lialia, wanakaa na huzuni, hawariziki huko vijiweni.
Yeah.
Oh, mimi mume wangu ananifikisha, mume wangu si hivi na hivi. Wengine wanaume hawana uwezo wa kufanya hivyo. Basi Tea Power Powder ipo kwa ajili yako.
Booster.
Ukichukua hiyo, tutakuelekeza ni jinsi gani mmeo anaweza kaitumia, wewe mwanaume utaitumia ili kumridhisha mke wako.
Mke wako, lakini tashtiti.
Bwana, yale mambo yanahitaji ufike. Hakuna kulala.
Lakini ni shida sana. Amejashajaribu.
Nimejaribu na ndio maana nakwambia ni bidhaa ya uhakika.
Anajua. Okay. Sawa, Sell and Buy ni wauzaji na wanunuzi wa vitu used. Ukiwa unataka kuuza ama kununua samani za ndani ama computer, TVs na vitu kadha wa kadha ambavyo viko used, basi unaweza ukacheck nao tu kwa mawasiliano yao ambayo yanapita hapo kwenye screen yako, lakini kwenye Facebook, kwenye Instagram pia unaweza ukawapata hawa watu.
Yeah. Na soon tutakuonyesha hiyo Tea Power Powder ipoje ili usipate tabu. Na inapatikana.
Yeah. Kwa sababu usizichanganye na nyingine nyingine.
Hizo nyingine nyingine za uongo zinaleta madhara, mtu anakufa, lakini hii ni ya uhakika.
Fekero.
Nimeenjoy jamani. Tuende kwenye package yetu ya umbea kwa siku ya leo. Package yetu namba, jamani, Queen Darleen amejibu ushambenga ushambenga wa watu, maneno maneno ya watu kufuatilia familia yao.
Moko. Tuhma.
Wamesema oh, mara si mume wake hajamposti, mara ile sijui ni nyimbo, mara sijui kiki.
Maneno maneno kipengele.
Jamani, amejibu tena, amejibu, amesema hivi jamani, amemposti mmewe kumtakia Ijumaa karimu na kuandika caption inayosema tushawachoka, mara ile nyumba sijui kwa vibweka wanaongoza wao, mara ile nyumba sijui kwa nini tetesi tetesi wanaongoza wao, ile nyumba kwa maigizo wao. Jamani, mume wangu ndio huyu, nishamposti na sura yake mmeiona. Bwana Isiaka amepostiwa na Queen Darleen. Kwa hiyo mlokuwa mnasema ile ni nyimbo, midomo imefungwa.
Unajua ile WCB nzima kwa ujumla kila wanachofanya lazima si tuhisi ni drama. Sababu ndo maisha waliochagua.
Tatizo Mondi ndo amewaingiza wenzake kwenye jakamoyo. Mtu anaweza kafanya kitu chake cha ukweli au mtu anaumia kweli, lakini tunaona ni wimbo tu unakuja.
Kila kitu kiki. Kiki.
Kwa hiyo Queen Darleen amewafungisha hivyo midomo kwamba ameolewa, ni mke wa pili na amekubali, dini yake imemruhusu.
Yeah. Na kapangiwa gorofa jamani, exclusive.
Yaani mimi nikajua kajengewa eti kapangiwa. Mtu anayekupenda anaweza kukupangia. Mtu anayekupenda anakujengea.
Sasa jamani, gorofa unalo wewe, umepangiwa gorofa eh?
Nipangie gorofa, nijengee la kwangu kweli, naweza nikaleta pambe na matashtiti. Jamani, nina gorofa.
Ila Queen Darleen, salute sana kwako. Yaani kuna mdada mmoja nimemsikia anasema kwamba Queen Darleen amewapa heshima watu wote wenye sura za baba. Amewapa heshima kubwa sana kwa kuolewa na walikuwa wanamsema sema na nini.
Na bi harusi huyu, bi harusi mcharuko.
Lakini Bi harusi Kigego.
Mwali gani mwali kigego?
Kinachonishangaza mimi, Queen Darleen jamani, hivi umewezaje moyo wa kuwa mke wa pili umeutoa wapi? Mimi sura ya pili tena najiuliza.
Hamna. Wanawake inafikia stage yani ule age ikishakuacha unatafuta tu mwenzio naye alochoka.
Popote, popote kambi.
Yaani ile jamani, mtu ambaye miaka imeenda 30 na huko amekosa mtu aje na mimi na sina mtu. Kwa hiyo mnaoana.
Kama huyu jamaa alikuwa hana mtoto ndo kigezo cha kumuoa Queen.
Kwa hiyo
Bahati mbaya mkewe akipata mimba Queen talaka.
na ndoa ya Queen Darleen itakuwa ni kwa ajili ya mtoto, sio kwa ajili ya mapenzi yao.
Kwa hiyo ile ni kama kifaa cha kutotolesha. Kisha totoa.
Mwanaume usikubali, mwanamke usikubali mwanaume akoe kwa ajili ya mimba, akoe si kwa ajili ya mtoto, akoe si kwa ajili ya nini. Babu, hiyo ndoa itakuwa tafurani.
Akwe sijui kwa ajili ya Ramadhani. Ramadhani kuna kuwaga na ndoa nyingi sana.
Tutakuja huko, tunakuja jamani. Kwa hiyo ndio hivyo, mambo yashajiri hivyo, mtu ndo kashaolewa mke wa pili. Haya.
Aibu.
Sio aibu.
Sawa jamani, twende kwenye story nyingine.
Umri umeenda, mwache tu akapike maharage.
Afu yule ana miaka 39 kweli, maana namuona kwenye game kitambo unajua eh.
Ana. Wewe ile sura unaielewa. Twende.
Story yetu namba 2 leo ni kumhusu mwanadada uo ya Mama Krish jamani. Mama Krish amefunguka mengi sana, amezungumza, lakini kubwa kuliko ni kwamba amempongeza Wema Sepetu, amemtetea kwamba ni mwanadada ambaye achuji.
Sana. Anamkingia kifua. Yaani anakinga kifua.
Si unajua wale ni wale wale.
Wote ndio wale wale.
Wale wale kina Queen Darleen.
Eti anakwambia oh, Wema Sepetu bado ana mvuto, hajachuja.
Hachuji, ana mvuto. Lakini ajitetei yeye kusema mimi nina mvuto kwa sababu anajijua.
Si akimtetea yule na akisema yule naye ataunganishwa mle mle, maana walianza wote.
Kwa sababu kuna picha yake moja ilitrend akiwa off makeup, I say amezeeka. For real amezeeka.
Kwa hiyo amemkingia kifua kusema Wema Sepetu bado, eti bado anadai.
Woya. Bado anadai, bado binti.
Eti bado hajapoteza umaarufu wake. Kwa sasa hivi jamani, Wema Sepetu kwa yani da umaarufu jina tofauti na miaka hiyo ambayo tunasema jamani, kweli ukisikia Wema Sepetu na alikuwa anakula madili, mambo ya ubalozi alikuwa anakula vizuri.
Amesha lose sana. Sana. Sijui nikamloga. Loga kafa. Sana.
Lakini sasa hivi sijui labda Mungu tu afanye neema yake kumtetea, kumuonea huruma mja wake, kumrudishia nuru yake.
Anapuyanga.
Lakini nyie mnaendelea kumkingia kifua.
Unajua sio lazima kila siku wewe ukae kwenye chati tu.
Wote ndo wale wale.
Unajua Wema angejitengenezea msingi mzuri pale hapo awali alipokuwa na pesa. Sasa hivi angekuwa hana shida umaarufu, ameshakuwa maarufu sana vya kutosha miaka 10 na kitu.
Na sasa hivi pesa zishaondoka.
Umeona? Yeah, sasa angejitengenezea msingi mzuri sasa hivi angekuwa anakula bata tu. Mguu juu.
Namuonea sana huruma.
Sasa hivi ana nini cha kufanya?
Hana, yani hana.
Baada.
Ndio ile ile mara kujichukua video call, si nyimbo ya Alikiba, mara si nyimbo ya nani.
Wanasema unaona kiki, lakini alichonacho yeye baada ya ndawe ya kalio.
Mbona mambo?
Ndio hivyo. Mambo yenyewe pambe.
Hiyo nayo mpya. Hey.
Naona imekutouch na wewe umo nini?
Ndugu yangu umeivubua soko gani hiyo?
Basi sawa.
Hebu jamani, mtazamaji wa Triple Media, drop comment yako hapo chini tuambie kwamba Wema Sepetu ni bado hajapoteza umaarufu wake na ustaa wake. Lakini mimi naona bwana sasa hivi da awachie tu watu wengine.
Watu washaibuka. Wapo kina Gigy Money, kina Nandy, jamani wote kina Karen. Sasa hivi ndo wasichana. Unajua Wema alikuwa msichana hapo nyuma way back. Sasa hivi hawaachie watoto watambe.
Ya, waache jamani.
Hey.
Da, eji ishaenda.
Eji ishaenda, sasa makeup imeanza kukataa usoni.
Kwa hiyo mfanye tu mambo yenu ambayo yanaye.
Kama kwendarini, hadi makeup inakataa. Mzee kweli una sura ya baba.
Wewe.
Wewe.
Tumalizie na story nyingine kabla ya kwenda kwenye kero jamani.
Okay.
Jamani, baada ya Diamond kwenda Sierra Leone, picha zimevuja na mwanadada alikuwa akitandikana mabusu. Sasa sijui kama kamwacha salama. Basi lakini usihusishe watu wengine. Oh, sijui ni na nini na nini.
Mondi mzaramo sana. Yeye na meneja yake wamekalia kwa Chamba Clouds.
Mswahili sana, yani Mswahili sana, Mswahili sana, yani Mswahili, Mswahili sana.
Meneja unaposti kabisa eti kiingilio 3000 sijui na nini. Is that your business? Jamani.
Yaani anajifanya yeye. Twende zetu kwenye kero.
Okay.
Twende zetu.
Twende.
Twende.
Tumeshafika, okay?
Jamani, jamani, kwenye kipengele chetu leo cha kero.
Keroro.
Leo tunazungumzia sababu zinazofanya ndoa nyingi kuvunjika.
Keroro.
Tuelewane?
Why ndoa nyingi zina stay within 1 year jamani? Haziendelei.
Tena mwaka unawapendelea. Jamani, ndoa sasa hivi wale wameenda kutinyanga mambo.
Na ndo wameenda kutindinganya.
Tena sasa hivi wale wanafundishwa jinsi gani unaweza kupata staili mpya ya kwenda kuvunja ndoa, sio kwenda kuitengeneza.
Ya kwenda kucheat. Wanapewa mbinu za kuchepuka.
Jamani, sababu nyingine inayochangia hawa ndoa kwenda kuvunjika, si kwa wanaume si kwa wanawake, ni makungwi. Tunaanza na kwa wanawake. Kungwi anamfundisha mwali, ukienda huko kishika ndoo na kidumu kiwe mkononi. Jamani, jamani, yani hapo ndo unatengeneza balaa kabisa. Maana tunakwambia huku unakula embe, huku umeshika kitabu. Lile embe utapakaza kwenye kitabu, mambo yanaharibika.
Kweli?
Ndio mume anaenda kumtinganya, unarudishwa kwenu. Makungu, wafundisheni wali wenu vitu vya tofauti tofauti. Unajua mtu sio mpaka unamfundisha kwenda kitandani kwenda kuchanua ngwa. Kuna mambo mengine ya kumfundisha. Mfundishe jinsi ya kucheka. Mwingine anacheka kama kaona hela za mkopo. Asa unadhani mwanaume atakuvumilia, atakuacha?
Cheka kwa mapozi, sio unacheka. Domo lote unaliachia.
Kungwi mfundishe mwali jinsi ya kutembea.
Hey.
Mwingine anatembea kama gogo, mbele aendi nyuma arudi, basi tafulani.
Lakini naona unakandamiza sana upande mmoja.
Narudi.
Twende kwa wanaume kwanza.
Narudi jamani kwa wanaume. Na nyinyi ambao mnawafunda hao wanaume kwenda kukaa.
Wache kufundwa.
Wengine naona wanapewa maana tu.
Yaani begi party kwa mwaka inaweza kufanyika moja tu.
Na kwa sasa hivi tutaweka kitchen garden kwa wanaume. Nyinyi ambao mnawafundisha wanaume kwenda kukaa kwenye ndoa zao. Habari ya kusema kwamba mwanaume aliziki na mwanamke mmoja sio kweli. Kuna malazi anawasubiria nyinyi.
Hapo sasa.
Mtoto watu anaenda kuolewa, anaenda kukaa yeye na mume wake. Unamfundisha huyo bwana kwamba ukienda pale mwanaume kutamani wanawake wengine ni ruksa, wanaume wameumbiwa tamaa.
Kawaida.
Hakuna kitu kama hicho. Mtoto watu naye kaolewa na moyo.
Hapo.
Ndio vale vale wanatinganya mambo, wanatinganya ndoa, mwanaume anatoka asubuhi, mwanamke anatoka mchana.
Habari ndio hiyo.
Maana wengine hawezi kuvumilia, anafanya vile na yeye mwenyewe anavyotaka. Wanaume, wanaume, jamani wanaume.
Wanaume wanauma, lakini pia wanaume mna tabia moja mbaya sana. Ukisha eti wanasema mbona nilivyokuwa sijamuona nilikuwa namuona malaika, nimemwona mwana sura kaa ng'ombe.
Umemfuja mwenyewe.
Umtunzi unategemea nini?
Wewe umemfuja mwenyewe.
Ha.
Mimi nakwambiaje? Hizi ndoa zipo hivi. Maana mahusiano ndo naisha kwenye ndoa. Tunaanza kwenye mahusiano. Kwenye mahusiano mkiwa mbali baby baby yani mambo matamu sijui na nini baby niloge, mambo yanakuwa matamu. Mkikaa karibu sasa. Mkikaa karibu yani kama moto vile unachokolewa au umekaa kwenye kutikavu chini kuna mamba. Alafu Ulivyokuwa huna akili unaenda unajitikisa tikisa. Nini kinafuata?
Kudondokea.
Ndio yalivyo. Mwanamke hata ukimchunguza mwanaume huwezi kummaliza, lakini ishi naye kwa akili. Hivyo viumbe ni kuishi nao kwa akili. Usishindane na mwanaume. Kitu kingine ambacho kinafanya ndoa nyingi kuvunjika, kushindana. Mwache. Wewe fanya yako ambayo yanakuhusu. Mwache arudi asubuhi, mwache arudi saa ngapi. Lakini mwenzangu akirudi pale, kinga muhimu. Kuna magonjwa. Maana hujui huko zinakozurura zinazurura zurura vipi.
Wanasema eti mwache tu mwanaume, usimfuatilie, usishike simu yake. Hivi mmeshai kujifikiria nyinyi kuhusu ukimwi? Kweli? Magonjwa ya zinaa mmeshai kuyafikiria?
Jamani kuna magonjwa. Jamani kuna magonjwa. Na kwa nini wanandoa msilizike? Maana kwenye swala la kudanga siku hizi mpaka wanaume wanadanga.
Wanadanga.
Mpaka wanaume wanadanga. Mtu mwanamke ndani lakini anadanga wanaume.
Tena kulelewa vibenteni.
Jamani, hizi ndio mnazifanya ndoa wengine tunaziogopa kuingia. Mtu ukishaangalia ndoa ya fulani unasema hizi ndoa ndo ziko hivi hivi. Maana ndoa ya huyu, ya Juma, ya Hamisi, ya Aridi zote ziko sawa.
Zote zinafanana.
Hazina hata tofauti.
Na watu wengi walioko kwenye ndoa ukiwasikiliza maneno yao, ushauri wao, wanakuambia kwamba usithubutu kuingia kwenye ndoa.
Ndio hivyo.
Unless hapendi tu kukukatisha tamaa, atakupa kupa moyo, lakini mwingine anakuambia bwana ndoa ngumu.
Raha ya ndoa siku ya ukumbi, unavalishwa pete, mambo yameisha, mambo yamefanyaje, mkiingia ndani sasa ndio mambo yanaenda kutindinganya.
Tajua na yenyewe.
Na mwanamke nakwambiaje, ninarudia tena, usiolewe kwa sababu umepewa mimba. Usiolewe kwa sababu sijui una mtoto. Usiolewe sijui kwa sababu ampenda shepu yako.
Kwa sababu Ramadhani imefika.
Sijui usiolewe kwa sababu sijui anakusifia sana. Utaenda kupata shida. Ndio matokeo yake unaenda kutindinganya ndoa, ndoa zinaenda kuvunjika. Hizi ndoa jamani mnaziharibu, wengine wanaziogopa. Na wanaume narudia tena, kama huwezi kuhudumia, huwezi sijui kukea, huwezi kufanyaje, usioe.
Ndio.
Kaa mwenyewe.
Hujajipanga unaoa ili kiwe nini?
Maana yeye mwenyewe kula kulala, kubembeleza hujui, kupetipeti hujui,
Anaenda kumtesa mtoto wa watu. Tunarudi pale pale, sura nzuri una, gari una, hela una, mahaba una.
bado umtie mtoto wa watu pressure.
Wewe, excuse us.
Jamani, nao wanaongoza kuchepuka, mtu ana sura kama kanyagio la mbuzi, lakini bado anajiona yeye much no tena. Jamani,
Ajisemee dadangu moja, siku hizi hatuna wanaume wa kuwaposti, maana waving'asti hawa viensamu ndio vimekuwa vimario.
na sasa hivi ukimposti tu mwanaume ujue kuna mtu mwingine naye ameshamposti anaye, na ndio maana hivi.
Umeona? Unaibiwa. Bora simposti.
Jamani wanandoa, naombeni hizo ndoa mzidumishe. Wanawake mliofundwa mafunzo yenu yawe kule, lakini sio mmefunzwa kwa ajili ya kuharibu ndoa, hapana. Na wanaume jamani, hao mnawafunza wanaume, naombeni, narudia tena, muwafunze, muwafunze, muwafunze.
Hivyo usha kusikia wapi mwanaume anafunzwa?
Wanafunzwa wengine.
Namuonaga tu Mwakasege kidogo siku moja moja, lakini kitchen gala ya wanaume bado.
Vigego, vigego, vigego.
Inatakiwa ianze ujue. Hivi kwa nini tusianzishe darasa lao hapo?
Darasa lao lipo.
Linakuja coming soon.
Hata kama wanajifanya wao vigego watanyooka. Mwanaume mjue atakukea, mwanaume ujifanyaje mtu atakuvumilia kwenye ndoa?
Mnazingua. Why?
Hai.
Hapo.
Ndio maana Ruby kaimba, leta hata kidogo kwangu sihaba. Hela una. Mahaba hujui.
Sura una.
Muonekano hauna. Sijui nini hauna. Nitakuvumilia kwenye ndoa?
Wewe utatuitaga shemeji we.
Aka mwenzangu.
Ai.
Kwenye ndoa sio hata kwenda kuchanua kitandani peke yake, kuna vitu vingine vya ziada.
Siku hizi watu wanaangalia hapa tu. Ukiona hapa tu, hata kama una sura, una nini, unaoa.
Mwingine hata kama una hela, unajua tu kubembeleza, kukea. Mwingine ukimkea tu kwake anashiba.
We mtu, we mishi mtu hivyo akikuoa kweli unaenda kuishije? Unashiba lakini utakonda. Unashiba moyo, roho inakonda. Nini mwili unakonda.
Wewe mwenzangu akuelewe hata shilingi 100 mfukoni hana. Au subutu wewe.
Unarudi kule kule sasa we.
Usiniletee jakamoyo mie.
Ai. Sawa, tumeshamalizana nao jamani, Tea poda.
Wametuelewa, wametuelewa.
Tuweze tu kwenye tea poda ili wadumishe zaidi hizi ndoa zao.
Jamani, narudia tena. Tea Power Poda. Tea Power Poda. Wanawake lialia, wanaume lialia. Tea Power Poda ndio jibu lako.
Powerful. Amen.
Hii bwana inamsaidia mwanaume kuwa na nguvu maradufu ya kufika kule ambapo alikuwa hakufikishi siku zote. Kama alikuwa sijui anasimama robo saa nini, hii mama anasimama. Yaani anasimama mpaka mambo yafanye mambo yanakuwa mchecheto.
Ni shida.
Mimi nimejaribu, ndio maana nakwambia yeye mwanamke mwenzangu unahangaika lialia, si mume wangu alifikishi, hata usipate tabu. Maana ukimwambia yeye ataona aibu kwenda kuitafuta. Njoo utafutie.
Mnunulie.
Namba hizo ambazo ziko chini ya skrini yako tutafute, tukupe Tea Power Poda, mng'ang'anize tu apake ili aone. Mmoja atakwambia mke wangu nataka tena ile.
Wacha. Hey, sawa bwana. Sell and buy. Ni wauzaji na wanunuzi wa vitu used jamani.
Yo.
Kama unataka kuuza ama kununua kitu chochote ambacho ni used, lakini kama unataka kuuza basi kiwe kwenye hali nzuri kidogo.
Yes.
Kilete Sell and Buy, kitauzika haraka sana na utakuwa umetisha sana. Na unawapataje hawa? Kwa mawasiliano yao ya simu yanayo drop hapo kwenye screen yako, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, Twitter na sehemu nyinginezo nyingi wanapatikana.
Furahi day.
Mimi ni Angel V, Angel__V, Angel Manemane, Angel Malaika, Angel binti yake. Okay.
Jamani, mimi naitwa Mishi Baby, napatikana kama Mishi_baby.
Mrs. Nani sijui.
Jamani, leo ni Friday.
Mrs. Nani wewe?
Nani?
Wewe.
Mi single.
Au.
Single.
She's so single jamani. Very single. Super single.
Au niongeze sauti.
Nafasi iko wazi.
I'm single.
Single lady.
I have no kids.
I'm triple. Okay, jamani. So till next time. Let us say tunaenda
Friday jamani, oyo.